E bana, kama kawaida hatujawahi kuchoka kufungua mitaa na kukuletea exclusive za watu mashuhuri, watu ambao ni wa muhimu sana kwenye muziki wa Bongo Flava kuweza kujua dira ya muziki wetu. Pia mimi naitwa Kida the Best na hapa niko na moja kati ya Bongo Flava Legends kwenye muziki wetu. Tunafahamu pia jina tu likitajwa pia heights ambazo amewahi kutengeneza pia tuzo mbalimbali. Bana, ladies and gentlemen, here we got 20%. Ni aje bro?
Bomba.
Mzuka.
Mzuka.
Hivi kuna kipindi 20 aliwahi kuwa na rasi eh?
Yeah.
Zilienda wapi zile?
Nakumbuka hicho kipindi.
Ule mzuka wa rasta uliishia wapi?
Mi bado ni Rasta. I'm still as a Rasta man. Yeah.
Okay, kumbe rasta sio lazima nywele ile na nini, hata akinyoa bado anaendelea.
Yeah, kwa sababu kuna wengi ambao wana dread lakini bado sio marasta. Yeah.
Oh yeah.
Utakuta mtu anafanya tu kwa muonekano. That's why utamwona. Maana rasta kiitikadi, rasta ni mtu wa asili. Lakini utakuta rasta imepakwa bleach, rasta imefanywa hivi. Sasa hiyo inakuwa sio rasta. Yeah.
Oh yeah. Lakini pia tuko na EBL Dracula, ni aje bro?
Amani pamoja sana.
Zuka. Hongera sana kwa ngoma yako na ngoma zenu kwa pamoja, sababu ya kwanza ilikuwa kushirikiana, huyu kamshirikisha huyu, nao tunaona hii inaenda hivi pia. Hongera, lakini mimi napata swali kichwani, hili ishakuwa kundi labda kama Rosta movie?
Rasta Msiroma na Stamina.
Stamina.
Sasa sisi hapa ni EBL Dracula na 20% au 20% na EBL Dracula. Sijui tunaihitaje hiyo.
Hiyo
Ingeitwaje hiyo? Sisi bwana ni watu ambao tumeanzisha tuseme ni rebel ambayo inaitwa 20 Power, na mwanamuziki huyu unayemwona hapa EBL Dracula ndio mwanamuziki wa kwanza ambaye kama unakumbuka almost miezi 6 iliyopita tulikuwa katika kutambulisha kazi zake. Yeah, ilikuwa hivyo. Yeah. Imetambulishwa ya kwanza ambayo tulifanya pia pamoja inaitwa Wape Wembe. Baada ya hapo akatoa yeye ya kwake peke yake au ameshirikiana na Momba, ambayo ni kama vile ni marudio ya wimbo wa Sote ni Ndugu. Yeah. Baada ya hapo hata mimi mwenyewe niliachia nipeleke kwa mama. Kwa sasa tumerudi tena katika 20 Power, tunatoa hii hapa Nyumba ya Milele.
Mapokeo yakoje?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi huenda ma DJs wa radio station au ma presenter wa television mbalimbali, tulikuwa tunajua tunahisi huenda hawatatupokea vizuri, kwa sababu ukizingatia tumetoka katika wimbi au fukufuku la watangazaji au taasisi za radio na mazingira mengine kuanzisha wao wenyewe vikundi aidha na vyama, sijui tuseme ni taasisi za wanamuziki kukuza vipaji. Wengine walikuwa na wanamuziki wao ambao wao ndio walikuwa wako kipaumbele sana katika mazingira hata ya promotion, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Ya, ngoma zinapokelewa vizuri, hata wale ma DJs, hata wale washikaji ambao tulikuwa tunahisi kwamba huenda ikawa hawata support, wana support. Tunashukuru Mungu. Yeah.
Sawa, mimi nitakurudia, twende kwa EBL. Mapokeo yamekuwaje na imekupush kwa kiasi gani mpaka sasa hivi tangu umetoa hizo ngoma?
Nyimbo zinazoishi siku zote zinakuwa na faida kwa maisha endelevu. Ya, pia inanirahisishia pia hiyo tunasema opportunity kupata nafasi katika ngoma kubwa ya mtu kama Asilimia. Ni nafasi kubwa sana kwangu. Inaniongezea kujulikana, inaniongezea kujiamini, inaniongezea pia subscribers na viewers katika ngoma zangu za nyuma na zitakazokuja. Yeah.
Sawa, bana 20, nyie mmekuwa ni watu ambao mnathubutu kutoa ngoma kipindi ambacho drama zimekuwa nyingi kuliko kazi. Huu ujasiri mnaupata wapi?
Tunaamini kwamba watu wanaaminishwa tu, au kuna ile misemo ya kukalili tu kwamba eti jamii inapenda matusi au jamii inapenda miziki mepesi, lakini ukweli hauko hivyo. Watu wanataka reality, watu wanataka yani mziki ule asili ya mziki kule likotoka. Ujue mziki au kutokana na vitu kama hivyo vinavyoendelea sasa, vitu vya kipuzi. Mziki ulitokana na maisha fulani waliopitia aina ya watu fulani, mpaka ikapelekea wao kulipress hisia zao kwenye muziki. Yeah. Kwa hiyo muziki una kazi kubwa kuliko starehe. Yeah.
Okay, juzi kati pia producer legend P-Funk pia alizungumzia vijana warudi kazini pia, warudishe ile heshima ya muziki na wasiendelee na hizi dramas pia. Wewe una maoni gani pia? Unaona kwamba kuna namna ambayo vijana wanachezea labda lile tuso ambalo lilitengenezwa na watu kwa shida sana mpaka leo wanaenda kutamba na kuanza kufanya ambayo hayaendani na dhana nzima ya muziki?
Kwanza nataka tu niwaambie wale ambao whether wanaitwa legendaries au watu ambao walifanya kwa muda fulani na sasa wanaona kama labda game ni gumu kwa kuamini kwamba eti watu wanapenda matusi au watu wanapenda muziki mwepesi. Mimi nawaambia kwamba hilo wazo watoe, kwa sababu still kuna watu ambao hata huko mitaani kwao wapo wanawaambia kwamba tumemiss aina ya muziki wenu. Kwa hiyo waanzie huko huko mitaani kwao kujiamini na kujua kwamba nafasi zao bado zipo sana. Yeah. Kwa upande wangu mimi sioni kama kuna ugumu wa mwanamuziki wa kweli kurudi, hata kama alikuwa amepotea au akaacha akaruhusu muziki mwepesi kuchukua na kutake over. Lakini najua kuna wengine wanaweza wakawa na wasiwasi kuona kwamba itakuwa ngumu, pengine watu pengine hawataki tena muziki wa Ferooz, au pengine hawataki tena aina ya muziki wa Jmo, au hawataki tena muziki wa Afandesele. Hiyo dhana ikiwepo kwao, basi kweli muziki yao itapotea. Yeah. Lakini kama wanaamini kuna kitu kwenye nafsi zao na kwenye akili yao kinaweza kikawa ni msaada kwa aina moja au nyingine, au hata kusafisha njia tu kwenye kizazi kinachofuata, kutengeneza Bongo Flava iliyo hai, Bongo Flava yenye mihimili, lazima warudi kazini na wafanye kama vile walivyokuwa wanafanya. Yeah.
Drama za sasa hivi za vijana wetu kwenye muziki, wewe unazichukuliaje?
Sioni kama kuna drama sana, isipokuwa hakuna userious. Watu wako serious sana sokoni, wako serious kwenye kutafuta au kutengeneza bidhaa. Yeah.
Okay, wako serious sokoni kuliko kutafuta.
Au kutengeneza bidhaa ambayo wanaweza wakaipeleka huko sokoni. Yeah.
So bidhaa inayopelekwa sokoni, yaani soko lishawapokea, lakini bidhaa wanayoipeleka kuitengeneza ule ubora wa bidhaa zao.
Yeah. Kitu kama hivyo.
Sawa bana. Una muda gani hujaongea na mshikaji wako labda? Sijui kama mshikaji wa karibu sana, lakini naamini pia ukaribu lazima utakuwepo. Una muda gani hujaongea na Afandesele?
Muda mrefu sana, muda mrefu, muda mrefu sana. Hatujaongea. Siwezi sema kwamba eti hatujaongea kwa sababu eti kuna moja mbili tatu zilizopita. Hapana, nasema ni kwa sababu ni kweli hatujaongea muda mrefu. Yeah.
Yeye lililotokea hapa katikati pia ilikuwa ni moja kati ya kila mtu aliweza kutolea maoni, kila mtu akatolea lake. Ukuwahi pia ama ukuona sababu yote ya kuweza kumcheck na kujua labda what's going on na vitu kama hivyo?
Mimi sikuwa na sababu ya kufanya hivyo kwa sababu sio mara ya kwanza yeye kufanya hivyo. Yeah, yeye kufanya hivyo. Maana pale kilichoongezeka labda ni kumtukana tu, lakini kama utakuwa umemkataa Mungu ni sasa na kumtukana. Yeah, yeye ashawahi kuwa na Mungu jua. Sijui sasa hivi ana Mungu gani, au hata yule Mungu aliyomuomba msamaha ni Mungu gani? Au Mungu aliyomuua Magufuli sijui ni Mungu gani, Mungu yupi huyo? Sijui ni Mungu jua au sijui ni Mungu gani. Kwa hivyo kuna vitu vingi, unajua kuna watu wana akili nyingi sana, lakini zile akili zao mwisho wake zinabakia kuharibu kizazi. Kinawezekana hiyo. Yeah, na ilishakatazwa usitumie akili yako nyingi kuharibu akili hata ndogo ambayo imetengemaa. Mfano mimi hapa naweza nikawa natokea kwenye imani ya Kiislamu, nikampenda binti anatokea kwa Wakristo. Tunapotaka kuoana, bila ya kujali kwamba mimi sasa hivi niko mbali kabisa na hayo mambo ya Kiislamu, ina maana kwamba hata kama nikimbadilisha dini yule mwanamke ambaye yeye haelewi sana kuhusu Kristo, lakini anaenda kanisani pengine hata kwa kila Jumapili, lakini Muislamu mimi naweza kuwa hata siendi hata Ijumaa. Kwetu mimi nikitoka nikamfuata yule mwanamke ili tuweze kufunga ndoa inayotokana na baraka za Mungu, hapo itabidi mimi nitoke sasa, ambaye mimi siendi msikitini, nimfuate yule ambaye at least anahudhuria kanisani. Ila kwa sababu mimi ni mwanaume, au pengine mimi ndio nimemconvince, au tayari ameshaingia kwenye 18 zangu, nitataka tu yeye atoke kule Aje huku, lakini huku je, anakuja wapi? Maana kwenye dini ya Kiislamu mwanamke ukimbadilisha dini unatakiwa umfundishe misingi ya imani ya dini. Mfundishe kuswali swala tano. Ujikeep busy kwenye mambo hayo yote, ndio utakuwa hapo umemwacha mwanamke wako wa Kiislamu nyumbani. Kinyume cha hapo ni kwamba umemchukua mwanamke ambaye at least alikuwa na Mungu wake kwenye upande wa Kristo, umekuja kumwacha huku ambako hauko na Mungu wala yeye tena hayuko na Mungu. Kwa hivyo ndio hivyo, usitumie akili zako kubwa kuharibu akili ndogo tu, lakini iliyotengemaa. Afande Sele mimi nilimuona ni wa ajabu nilivyopokea hayo mambo kama binadamu mwingine, nikajuta hata siku ya kwanza niliyokutana nayo, nikatamani hata ile siku ifutwe, lakini haiwezekani.
Ulijuta kumfahamu.
Yeah. Lakini watu wa ajabu zaidi niliowashangaa ni wale watu wanaojiita Waislamu kujitokeza mbele za watu kusema wao wako tayari kumsaidia Mungu kufanya kazi. Hapo mimi ndio niliona kitu cha ajabu, kwa sababu hata Firauni alimkataa Mungu miaka 700. Kuna siku alipiga magoti akasema, Mungu nisaidie, Mungu nisamehe, najua upo. Lakini akamwambia umeshachelewa. Pengine hiyo kwa Afande Sele imetokea. Nyinyi mnaona Afande Sele anabifu na Mungu leo. Pengine yeye kwa upande wake ameshatelezaga zamani, ameshamkosea zamani. Kuna sehemu unaweza fika alafu huwezi rudi tena ulipotoka. Unajua eh? Hata ikiwa umeteleza na kuanguka, hauwezi kurudisha tena kwamba eti wewe hujateleza. Unaweza ukajizuia wakati wa kuteleza ili usianguke, lakini ukishaanguka huwezi kujizuia kuteleza. Yeah. So mimi sijui historia ya Afande Sele na Mungu wake au Mungu huyu ambaye tunamjua sisi wote, Mungu ambaye anapigiwa promo na matangazo na kuhamasika kwa dini zote ambazo zina mlengo unaomwelekea. Sijui yeye ana ugomvi naye gani. Isipokuwa ninachoweza jua kwamba amefanya makosa kutuambia sisi habari zake na Mungu. Ila waliofanya makosa zaidi ni wale ambao wamedhania kwamba Mungu angekosa cha kufanya kwa Afande Sele. Yeah. Yaani wale kusema kwamba sijui tutamsomea albadili au sijui tutafanya hivi au tutamuondoa Afande Sele afe. Zile ni kazi za Mungu, na vile vile hapo ni kusababisha kuonekane kwamba Afande Sele akiwa hai basi Mungu hayupo. Ushaona? Ni kuwapunguza watu imani yao. Yeah. Kimfano hata Waislamu wengine wanaweza wakaona, ni nini hii Waislamu wenzetu wanafanya? Unajua imeandikwa hivi, hakuna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa sawa. Na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe katika hilo, kwa kujua kwamba sisi si wakamilifu, hataki ukamilifu wetu. Yeye anachotaka ni uaminifu wetu. Tunamwamini vipi? Wewe unaamini vipi uwepo wa Mungu? Katika kuamini ndiko kuna uoga, kuna hofu na kuna sala. Yeah.
Haina noma bana. Ulizuka mjadala mkubwa sana juzi kati kuhusiana na trending, issues za trending na kila kitu. Hivi trending inaweza ka define ukubwa wa msanii trend, eh?
Sina uhakika. Ukijikeep busy na kitu chochote lazima wewe utakuwa mkubwa huko. Yeah.
Kwa hizi za YouTube unavyoona kushika namba 1 na ngapi, ina define ukubwa wa msanii sasa hivi.
Hapana. Unajua kuna nyimbo inaweza ikaingia kwenye trending leo. Siku moja tu ikaingia kwenye trending. Lakini ikafika sehemu ikakoma. Yaani kukawa tena hakuna ongezeko la viewers, hakuna ongezeko la watu wanao download au hata wanao subscribe. Ushaelewa? Lakini kuna wimbo unaweza ukatoa leo ukawa unaenda tu, unafika, unaenda, unakwenda, unakwenda, unakwenda mpaka unakwenda, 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 na kwenda, na kwenda, na kwenda. Hauna limitation. Sawa sawa. Mfano, kama tukiweka top 20 ya nyimbo za Bongo Flava, tuchukue utoporo wowote ule wa nyimbo, alafu tuchukue na nyimbo za maana. Tukasema tunataka kweli tupate top chart za Tanzania, kuna baadhi ya nyimbo zitafika katika namba 1 lakini kesho zitaondoka. Lakini kuna baadhi ya nyimbo itaanzia namba 9 itakuja mpaka namba 1, alafu kuiondoa kwake pale itakuwa ni mtihani, kana kwamba utashangaa tu hivi ile nyimbo iliendaga wapi? Kwa sababu kama itabaki kwenye top charting inatakiwa iwe top. Sijui unanielewa. Mfano Maisha ya Bongo, Tamaa Mbaya ni nyimbo ambazo ukiweka kwenye labda top 10 ya ngoma, basi ujue jinsi ya utakavyoziondoa unajua wewe. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuwa trending sijui, hapana, hiyo sio kipimo. Watu wanapata sifa kwa njia nyingi tofauti. Yeah. Kwa sababu pengine wao hawauzi sana muziki bali wanauza sana maisha yao. Yeah. Vituko, story story, nini nini, ndio vitu vinavyosema trending, lakini sio muziki. Hakuna muziki utakaomsababisha mtu awe trending. Yeah.
Sawa, hivi listi ya ngoma tano ambazo ni bora kabisa za muda wote ambazo hizo chati hazitaacha kuzisoma. Yaani tangu uanze mziki mpaka leo hizi ngoma ni tano bora ambazo zitaendelea kusoma kwenye chati zao hata watoe mpya, lakini hizi ni ngoma zako bora tano tu kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, hata ukiwemo wewe pia.
Mi sitajiweka hapo. Sitajiweka kwa sababu mimi kuna watu wanatakiwa waziweke za kwangu kwenye nani.
Haya, sawa, tuwapange.
Mimi nyimbo zangu zote nazipenda, kwa nafu sio tano. Ndio maana haina haja ya kuweka za kwangu. Yeah. Kuna nyimbo kama Ni Wewe, Hadmadi. Hiyo waga haijawahi kutoka katika masikio yangu. Kuna nyimbo kama za hapa hapa Bongo tu au hata na nje. Alikufa kwa Ngoma. Alafu Machoni Kama Watu, Mawazo, Lady Jaydee, Wauguzi Wagosi wa Kaya.
Hizo ngoma fulani.
Nafikiri tano zimekamilika. Yeah.
Okay, so kuna uandishi ambao nafikiri wana miss wasanii wa sasa hivi.
Kwa jinsi ambavyo umeangalia hizo nyimbo au
Yeah.
ndio kuna vitu vingi wanamisi. Pengine ni uoga wa kujaribu kufikiria zaidi, kwa sababu unaweza sema 20% alikuta mziki ukiwa kama ni madini basi yako juu juu. Lakini mbona hata leo mi bado naimba hivyo hivyo? Mbona bado naandika hivyo hivyo? Unaweza kusema sasa hivi utafikiria nini? Utafikiria kumzidi 20. Mimi nafikiri kuna wakati fulani unaweza wakasema hivyo. Wewe utaandika nini kumzidi Afandesele? Wanajichosha tu kusema hivyo, kwa sababu kila mtu ana ladha yake. Na tunachokitaka sisi tuone ubongo wako vilivyo, yani tujue huyu mwanamuziki huyu ana kichwa cha aina gani. Yeah.
Haya, hapo hapo tumweke msanii mmoja ambaye kiukweli sasa hivi kichwa chake una tafsiri, huu ubongo wake una nini, labda anakupa madini ambayo kweli unasema fresh.
Kwa hawa vijana wanaimba wengi, wanaimba vizuri wengi, wanaimba vizuri wengi, anaimba vizuri Rayvanny, anaimba vizuri Harmonize, anaimba vizuri Kayumba. Ila mi kwangu beta ni Kayumba. Yeah.
Yeah, moja kati ya wasanii ambao Roma pia alimtaja.
Yeah.
Sawa sawa. Bana, imekuwa na usemi ama vumi vumi za kuonekana kwamba 20 labda mkorofi sana kwenye interviews, 20 anakuwa anaongelea watu vibaya sometimes, ana panic and some kind of. Hebu weka sawa leo kupitia mic hizi na kupitia kamera hizi ambazo zinakutazama hapa mbele.
Ni kweli, ni kweli. Unajua kuna mstari mmoja wa mkongwe wa hip hop Tanzania, Joseph Mbilinyi, Mr. Two, anasema eti ananiuliza eti kama navuta bangi, nakataa kujibu maswali yasiyo na msingi. Ushaelewa eh?
Oh yeah.
Kuna mtu fulani anaweza akakuuliza maswali yasiyo na msingi, au mfano umeweka kazi mezani, umetoka kupigika, kurekodi, umepasuka. Kimfano kama sasa hivi tumepasuka, tumefanya na kampuni kubwa ambayo watu wengi wanafanya, tumefanya na Hanscana. Baada ya kujadili kazi yetu at least iweze kupata impact kubwa, tunaanza kujadili habari za watu tena. Sometime unaona kabisa kwamba huyu mtu atakuwa katumwa.
Yeah, utasikia tu sasa vipi kuhusiana na fulani na fulani, fulani na fulani. Ndio maana kuna wakati fulani utakuta unasema wakongwe wanamuziki wa zamani au malegendari wamezoea kupaniki au wanamtolea matusi au maneno mabaya fulani, aidha na Diamond au Harmonize. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya kuniuliza mambo yanayonihusu, unaanza kuniuliza tu kila baada ya swali moja unanitajia jina la mtu fulani. Watu wanamisi vitu fulani huko mtaani, kuna vitu wanataka kujua kuhusu 20% na ndo huyo unaye hapo mbele. Muulize, waulizie vile ambavyo wewe pia unamsoma 20% mtaani kwenu pia replace. Sawa sawa. Unaanza tu oh, yani maana kama vile mmetumwa kufanya promotion ya watu wengine katika vipindi vya watu wengine. Ndio pale ninapoambiwaga mimi ni mkorofi, na kweli ushahidi ninao, hao watu ni wa kutumwa, yani ni watu wa kutumwa. Mi huwaga sifanyagi kitu kwa kukurupuka, kwa sababu mimi mwenyewe ni psychologist. Naweza kukujua kwa maongezi yako mawili tu nikajua kwamba huyu ni kama jini ametumwa. Sawa sawa. So ndio maana utakuta katika hata hivi hivi online TV utakuta maongezi yalivyo chini pale walivyoandika kichwa cha habari ni tofauti. Tena mara nyingi utakuta 20 asema Diamond sijui kitu gani kitu gani kitu gani. Ni kumbe hayo ni maongezi ambayo hayakuwa na maana hiyo, ili mradi uuze, au vile vile ni kwa sababu tu maswali mengi yalikuwa yanahusiana na mtu huyo. Yeah.
Okay, so hizi mindset zinatengenezwa na nani? Mashabiki ama zinatengenezwa au ndio ile kutumwa kama ulivyosema na uthibitisho?
Kuna watu wanatumiwa. Yaani kuna watu wanatumiwa. Kimfano kama wewe wewe si una online TV. Sasa mimi niko na bugana yangu, nasema bwana wewe sasa sio unifuate mimi, hautakuwa katika hii kampuni yangu. Aidha hautakuwa Konde Gang, au hauwezi kuwa Wasafi, au hauwezi kuwa E, hauwezi kuwa wapi Kraus, bali wewe utakuwa unajitegemea
Mimi kama mimi.
kama Millard Ayo. Alafu Millard Ayo aamue kuandika story za mtu fulani ambaye anashindana na yeye kikazi vibaya. Hata nyinyi wafanyakazi wake muwe mna tabia hiyo. Aidha unaulizwa swali ambayo jibu lake unajikanda, unaulizwa swali ambayo jibu lake unajiponda, unaulizwa swali ambayo jibu lake unajikashifu. Yeah, ndio vitu kama hivyo. So mimi nafikiri watu wanataka kujua ukweli, wanataka kujua kutokana na kitu fulani ambacho kimezunguka kwenye kichwa chao muda mrefu, majibu hawana. Ndio wanawaangaliaga watu kama nyinyi mkiwapata watu kama sisi. Yaani wakiona tu kwamba wewe umemhoji 20%, mtu anakuja moja kwa moja kwenye simu yako kutaka kujua kwanza huyu mtangazaji ameuliza yale maswali ambayo sisi ndio tunakionayo. Ndio maana katika interview zangu mimi nyingi utagundua chini comment watu wanawaponda sana watangazaji. Sijui kama mshawahi ku notice kitu kama hicho. Yeah. Unakuta huyu alikuwa hajaenda shule. Mimi sijaenda shule kuwa mwanamuziki. Sijaenda shule kuweza kujieleza. Lakini lazima ujue nini ambacho jamii inataka. Alafu mimi sio staili hizo za kikikiki kuniandika mimi vibaya nikimuongelea sijui Alikiba, sijui nikimuongelea Diamond au nikimuongelea Harmonize. Mimi sio waivu, mimi hao wote ni ndugu zangu kwenye kazi. Yeah, hatuna ukaribu wowote baina ya zaidi ya hapo. Yeah. Na mimi katika kazi zangu, yani siamini katika vita ili nifanikiwe kikazi. Yani naamini katika kazi zangu. Kazi yangu mimi ndio itaniweka karibu hata na wote kwenye meza moja siku moja. Sio kujigawanya eti kipande hichi cha Harmonize, kipande hichi cha Aslay, kipande hichi. No. Mimi niko mkweli tu. Mtu ukiniuliza chochote nitakujibu vile ambavyo naona. Na mimi ni binadamu. Sometime yes, sometime no. Yeah.
Oh yeah? Hivi system ya Bongo lazima mmoja ashuke mmoja apande. Niliulizwa hili swali jana pia nikatamani kulifahamu pia kutoka kwako. Hivi lazima mmoja ashushwe ili mwingine apande, ila hawawezi kwenda wote.
Hiyo ni mifumo ambayo ilikuwa inatumika zamani, sio tu kwenye game. Hata kikundi. Kimfano kama unaambiwa vijiwe ambavyo havina sababu, watu kwa nini wanaambiwa wasikae? Kwa sababu ni tishio hata kwa serikali.
Yeah.
Mnajadili nini? Kwenye watu 10, watu wawili Ni tishio. Kwa hiyo anayegawanya au anayesababisha kuwe na dhana hiyo sio mwanamuziki mwenyewe. Daz Nundaz hawakugawanyika kwa kupenda kwao. Yaani ilitokea mtu tu ili mradi awaongoze, akachagua aliyenona, akamjaza ujinga. Hata The Wailers waligawanyika hivyo. Yeah. Yaani unachaguliwa ng'ombe uliyenona, usiojielewa, unajazwa ujinga, unasema hawa kweli hao wenzangu ni mzigo. Yeah.
Sawa,
Haikuwa hivyo tu, bahati nzuri kwa Juma Nature. Alikuwaga yuko muda wote tu yuko na TMK yake. Akienda huku na mwanawe Doro, mshikaji wangu Moze. Safi kabisa ni kama vile pea ya kushoto na kulia. Kitu kama hicho. Lakini ukikubali kuburuzwa ndio utawekewa hiyo misingi eti ili mmoja afanikiwe mwingine apotee. Hapana. Tunapambana sana tunapopata watoto mapacha ili wote wakue. Tukipata twins, hata kama twins watatu, hata kama twins wanne, tunachopambana kwanza wote wakue. Tena tunapambana sawa sawa kama tunavyotaka kupoteza mtoto mmoja. Yeah.
Sawa bana, tumalize na hii dhana ambayo pia umeikemea hapo muda si mrefu. Watu kuhisi kwamba wasanii wote ambao mnaitwa legends kama vile wote mna beef eti na Diamond, kama kila mmoja anamuongea vibaya Diamond. Yaani imekuwa why Diamond, Diamond, Diamond? Hii imesababishwa na nini? Labda kuna mmoja ambaye amewachafulia hii CV yote kwa ule uchawa au ni vipi?
Yaani ni kwa sababu kulikuwa na tuseme viwavi jeshi ambao kazi yao ni kuwafanya wanamuziki aidha wakiona tu kwamba wewe upo katika harakati za kwenye labda coming back au huamini kwenye kupotea, unaamini tu kwenye kufanya kazi nzuri muda wote kuirudia jamii yako, yani uwaga unatengenezewa mazingira kama ya kugombanishwa.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Usije ukadhani kwamba mimi hapa naweka kazi yangu, nataka tuzungumzie kazi yangu, afu wewe unaongelea kazi ya mtu mwingine ambaye yeye ana media, ana maisha yake, ana mazingira yake mengine makubwa. Unadhani kwamba eti mimi nitakuwa najisikia raha tu muda wote? Hasira lazima ije.
Anakuja saa yake.
Ndio yanapokuja mengine. Kuna mwingine anashindwa kucontrol temper yake. Kama mimi nitakapoishia naambia tu bana, mimi nitachukua kamera sasa hivi. Ndio nilivyomwambia huyo kijana. Nikamwambia mimi nitachukua kamera sasa hivi, nitachukua na hizo mic zako na alafu sikuelekeze hata njia. Kwa sababu huku ulikokuja huku ni mitaa mingine. Yeah.
Kwa hiyo haya yanasababisha na watangazaji sometimes.
Kwa sababu ya nini? Tunataka tuongelee mambo yetu. Yeah.
Yeah.
Kwani si hapa tumetumwa kazi na nani? Umetumwa Konde Gang?
Hamna.
Mnawapandisha hasira maregendari kwa kuwataja taja watu ambao wao wanaamini kwamba wanawanyima usingizi. Yeah.
Sema 20 hahitaji kuwa chawa wa msanii fulani aliye kwenye mainstream sasa hivi katika rotation ili arudi ile comeback yake.
Mimi mbona mimi mwanangu mimi sinaga ruti ndefu yani. Mimi ruti fupi tu niko mjini. Ruti fupi tu mjini. Mimi sitoki, yani mimi sitokei mkoa.
Kwa huhitaji
Mimi sitokei mkoa mzee. Mimi ruti fupi tu niko town.
Uko town.
Kwa hiyo maana yake yani da. Kwanza mziki wenyewe mimi unanijua, mziki wenyewe unaniheshimu, mziki wenyewe unanihanya. Kama hivi unavyoona hivi tunavyopiga back to back hizi ngoma, kuna watu sasa hizi washakuwa wanaumiza kichwa.
Sawa sawa.
Washaanza kutoka katika ile dhana kwamba ujinga ni international. Wanataka kurudi katika ukweli ni international. Yeah.
Kwa umeniacha.
Wanataka kutoka sasa katika bwana matusi ni international. Muda si mrefu watatoka huko katika matusi international. Kwa sababu gani? Watu wanaoimba ukweli wanarudi. Yeah. Mimi mwenyewe katika 20 Power namrudisha mtu ambaye najua kwamba pengo lake bado lipo.
Inaweza ikawa angalizo. Tumegea hiyo exclusive.
Utaona tu exclusive, pia nitakupigia simu.
Au afande Sele.
Mimi siwezi kumuendesha Afandesele. Afandesele ana miaka 50 na mimi siwezi kumuongoza.
Sawa sawa bana. Haina noma, mimi yangu mengi nimeshayauliza pia. Kama kuna lolote kutoka kwa EB Dracula ama kwako pia ni wakati wenu.
Labda tukuulize wewe tu swali. Wewe timu nini? Wewe timu nini?
Mimi team Good Music.